Atomixx Media, karibuni ndani ya episode. Na hii ni interview tumefanya na dem fulani anafanya kazi Iraq. Tutakuwa anatuchapia zile vitu tu mademu majamaa wanapitia kwa those Arabian countries, kama ni ukweli, kama si ukweli, kama amezipitia. Kwa hivyo tutakuwa tunaangalia hizo maneno zote ndani ya episode, na pia kuna part 2 ambayo tuliongea na dem fulani anafanya kazi na agency yenye inapeleka mademu majuu, yenye inatafutia mademu kazi huko. Pia atakuwa anatuchapia process, kitu inahitajika, ndo unataka ngapi kuenda huko, process nini inahitajika na hizo vitu zote. Kwa hivyo kwa hii episode keep tuned, tutakuwa tuna divide into two parts.
Ukiwa Iraq si rahisi kupata mpenzi like mfanye sex si rahisi kupata pia hiyo nayo ukikuja Iraq unakuja tu unakaa hivyo na, yani unafanya kazi kutoka asubuhi mpaka jioni, hauna off. Alafu contract imeandikwa unafaa ufanye kazi 8 hours. Nitaenda nipatane na hizo challenges, unachapwa, yeah.
Na hakuna kitu unaweza fanya, uwezi sasa amua sasa mi narudi Kenya sasa.
Hakuna si unajua wanakuambianga wewe umekuja kufanya kazi. Mbona alikuja kufanya kazi, yeye akakuja sasa akapelekwa kwa ile nyumba. Ikawa hao vijana wanamtumia, akibaki kwa nyumba na wao lazima waende wamfanyie hivyo wakiwa wawili. Mimi hao watu walinitreat vibaya juu like walichukua simu yangu, sikuambia hata familia yangu nimefika, sikuambia mtu yeyote kama nimefika.
Mafans wetu Atomixx Media, karibuni kwa hii episode. So we are doing it for the YouTube purposes. Kwa hivyo to our fans, to our followers, tafadhali ukipanda mute your mic, tulia hapo, kuna nafasi ya maswali utakuwa unauliza. So leo tuko na guest ako one of Arabian countries na tungependa kusikia maneno kumuhusu venye alifika. So our guest, first of all, kwanza introduce, unaweza sema majina yako ama majina ya social media na you are working in which country, alafu tuendelee. So kwanza kabisa welcome our guest na ujipige introduction.
Thank you so much, Atomixx. Kwa majina naitwa Esther ama social media zangu zote naitwa Superstar. Ukienda Facebook naitwa Esther Karimi, TikTok naitwa Superstar, Instagram ni Superstar. Yeah. Mi nafanya kazi Gulf, niko Iraq.
Aha, so umesema unafanya kazi Iraq. Ni Iraq, kuna Iraq na Iran. Which is which, Iraq ama Iran?
Niko Iraq. Iraq, not Iran. Kuna Iran na kuna Iraq. So niko Iraq.
Ehe. Iraq tunaijua kwa mambo mbaya mbaya kama terrorist, kupigana mabomu. Nini ilikusukuma kuenda huko? Na venye tunajua nchi za nini Gulf kama hiyo Iraq ni nchi tu, wacha niseme si peaceful ama iko na nini terrorist mingi. Nini ilikusukuma huko?
Iraq ni nchi nilikuwa nimetamani kuja kwa muda nikiwa Kenya, hata before sasa, before nikuje Iraq nilikuanga nchi ingine, unaona? Sasa mimi nilikuwa natamani kufika Iraq. Kuna mabeshte zangu walikuwa huku kutoka kitambo 2022. So nilikuwa naona Iraq ni nchi mzuri, hata kama watu wanasema kuna vita. Alafu kitu ya pili, pesa. Pia pesa ya huku ni mzuri na Iraq sio kama tuseme like mi naweza sema Iraq haifanani na hizi nchi zingine za like Gulf huko Saudi Arabia, hizo nini Middle East. Unajua Iraq iko South, iko Asia, unaona? Sasa mi nilikuwa natamani kuja huku sana, yeah.
So umesema pesa yake ni mzuri. Mzuri aje? Kwani kuna pesa mbaya?
Yeah.
Si wenye pia wako tuseme Saudi Arabia pia wanapata do. Pesa yake ni mzuri unamaanisha aje?
Kulingana na kuna venye unajua venye kuna like Saudi Arabia kuna venye watu wanalipwa na pia huku kuna venye watu hulipwa. Mshahara ya huku Si the same na hizo countries zingine, like ukienda huko kutalingana, unajua housemaid sio walipangu the same na caregiver. So mimi nilikuja like a caregiver here na yeah.
Umesema kuna housemaid na caregiver. What is the difference between caregiver na huyu housemaid?
Oh, different. Caregiver ni mtu mwenye anatunza like mgonjwa, mshosho, like elders, watu wakubwa wenye hawajiwezi, unaona. Na housemaid ni mtu wa kulinda boma, like kufanya usafi kwa nyumba, unaelewa?
Yeah.
Yeah. Caregiver ni like assistant nurse. Yes.
So ulipata aje kazi ya kwanza huko? Unaweza tu tuchapia process labda venye hiyo opportunity ilikuja kutoka kujipanga, kuchukua passport, hiyo process yote sasa mpaka hiyo time umefika airport. Sasa tuanzie na kazi, ulipata aje?
Sasa mimi before nikuje huku mimi nilikuwa na passport kutoka kitambo. Nilichukuanga passport yangu 2022. Nikakaa na passport yangu. Nilikuwa na marafiki tulikuwa tunaongea na wao, walikuwa huku bado. Wengine walikuwa Dubai, wengine walikuwa pia Saudi Arabia, Kuwait. Tulikuwa tunaongea na wao. Sasa mimi nikaona venye wanaenda wakirudi, wanaishi maisha mazuri. Mi nikamwambia pia mi naweza tamani. Wakaniambia kitu unaweza fanya kwanza, chukua passport. Nikaenda nika process passport yangu. Ni venye niliprocess passport, nikakaa na passport yangu. Nilikuwa naogopa kwanza, nilikuwa naogopa, sikuwa natamani, lakini maisha ya Kenya ilikuwa inanisukuma nikuje wapi? Nikuje Gulf. Sasa mimi venye nilienda nika process passport na nikachukua passport na niko nayo. So nikaendelea kukaa na passport yangu. Sasa kuna one of my friend alikuja Kenya, nikamwambia sasa saa hii uniache, nataka unipe connection pia mi tuende na wewe turudi Gulf. Yeah. Sasa mimi
So ndiye alikutafutia opportunity,
yeah, alinipea agent, huyo agent anaitwa Hagi, anafanyanga na naweza wataja tu lakini wanafanyanga na agency inaitwa Makungu Office.
haina noma.
Sasa Agi ndo alinishughulikia mpaka nikakuja huku. Sasa sikukuja huku Iraq kwanza, mi nilienda Lebanon. Yeah.
Wewe unaenda nchi hatari hatari. So Lebanon pia ulikuwa the same job yenye unafanya sahi?
Lebanon nilikuwa housemaid. Yeah.
Ah, he. So umesema after kuconnectiwa uka process the visa for the sake of our viewers. Inaprocessiwa aje? Unaenda tu na unasema nataka visa, unaenda unapatiwa visa ama before tuende huko, what's the process hiyo? Unaenda sijui unaprocessiwa visa,
Hiyo ya visa ukishapata agent mwenye anakushughulikia, agent ndio huwa anakushughulikia kila kitu. Kazi yako ni ya kuenda medical, unafanyiwa medical, unangoja. Ukishafanyiwa medical, anakutafutia sponsor, anakushughulikia kila kitu mpaka ticket, alafu nawe kazi ni ya kusafiri sasa.
sponsor mwenye unatafutiwa, kuna kitu utalipa ama ndiye atasimamia everything?
Utalipa, kutalingana na agent mwenye utapata.
So na mostly tunaonanga ladies ndo wanaenda Gulf.
Yeah. Yeah.
Kama mimi nikiamua leo ni kuenda, nitapata ina opportunity, nitapata kazi ama kazi za Gulf ni kama ukuwa za ladies peke yake?
Unajua like kazi mingi ni za ladies juu hizi za housemaid, hizi mingi mingi ni za housemaid, unaona? Sasa like wewe msichana anaweza pata kazi bure na ashughulikiwe kila kitu aende, lakini mwanaume asipate.
So
Juu unajua utapata.
sasa shida iko hapa.
Lady anaweza shughulikiwa apate kazi, lakini mwanaume anaweza kosa. So kwa hii process ya kushughulikiwa kupata kazi, kwani kuna vitu zingine ina happen, let me say, tuseme kuna sexual offers ama sexual favors ndo lady aende, ama mbona mwanaume asipate?
Yeah. Na hapana, ni kazi mingi zinakuanga za ladies. Like hizo kazi mingi zenye ziko Gulf ni housemaid, ni hizi house helps, hizi za kufanya za nyumba.
Na caregiver si pia mi naweza letewa tu hata kama nikamgonjwa na nashughulikia?
Hawezi, kama wewe ni mwanaume huwezi kuja kulita moshosho mwanamke.
Ehe, unapewa tu kama mwanaume.
Yeah, lakini pia kuna za wanaume, za wanaume nazo lazima ukuwe na commission.
Commission ndio gani?
Commission unalipa, unalipia.
Mimi nalipia kutafuta kazi.
Yeah, unalipia, unashughulikiwa kila kitu, unapata kazi.
Ehe, mnasikia wanaume tunalipia, hiyo inaitwa commission, but ladies hawalipi compensation. Kuna mwenye naona akisema ladies wako na CV. Bro, wacha ku overthink.
Unajua saa hii kwa ladies pia wanapata, wanalipa, wanajishughulikia medical, yeah, na transport.
Ehe. Na wenye hawana uwezo ya kujishughulikia?
Like msichana ama mwanaume?
Tuseme for example wanaume nimeona tu ni kama hatuendi huko. Let's concentrate on ladies. Ladies, kama hauna uwezo inakuwa aje?
Uwezo, kama huna uwezo, uko na passport, maybe agent mwenye anakushughulikia anaweza kusaidia na ufike huku ukuje umrudishie, mwenye anakutrust, mwenye mnajuana na yeye, na kama huna, sidhani kama unaweza pia kuja. Ukitoka Kenya unakuanga umepangwa, agent amesha kupanga venye utafika na watu utapata, unaona?
So
Unafika ukifika airport unakujiwa like kama ni agent, kuna agent wa Kenya na agent wa Iraq. Sasa mimi venye nilifika Iraq, nilikaa airport nikangoja agent anikujie, nikapelekwa kwa office.
Unajua ni nani atakukujia ama unakujua tu na watu random? Unajua naenda kwa hii nyumba, naenda mahali fulani.
Before utoke Kenya, kama ni mimi nimeenda nikiwa nimevaa hivi, nitachukuliwa picha nikiwa nimevaa hivi. Yule mtu mwenye ananikujia airport atakuja na picha yangu anionyeshe mimi. Akinionyesha, alafu sasa na pia before utoke Kenya utapewa namba ya mwenye atakukujia. Sasa ukifika anakuonyesha ile, alafu tena kwa airport, kama airport ya Iraq hapo huwezi toka kama una mtu mwenye anakukujia. Ni either ukae hapo, ukikosa mtu akukujia au akukukujia hapo unarudishwa Kenya.
So before tuendelee, to our viewers, naona bado tuko, kwa hivyo mpaka mahali tumefika, kama uko na swali unaweza uliza, kama wewe ni mdenge, kama unataka connection, kama una feel kuna venye pia wewe ungetaka kuenda majuu. Superstar ametushow ametoka Lebanon, saa hii ako Iraq na ni risk.
Challenges. Unaweza kuja ukae like kama mimi venye nilikuja nikakaa airport sana bila kukujiwa mpaka nikasema sasa nikaanza kuona ni kama hawakuji, lakini mwenye alikuwa ananikujia alikuwa anatoka mbali, unaona venye alinikujia nikapelekwa kwa ofisi.
So unasema ulikaa airport sana sana, ni masaa 2, ni masaa 3, ni siku 2, ni siku 3,
No, 3 hours, 2 hours, 3 hours.
na unaweza fika ukose wa kukukujia hapo.
No, hauwezi. Ya hauwezi juu Utakuwa unajua mahali unaenda.
Airport kuna
Mwenye amekutoa Kenya bado anajua penye unaenda.
Challenges umefika airport.
Umekujiwa, umepelekwa kwa office. Sasa hapo kwa ofisi, shinda sasa iko hapo kwa ofisi.
Yeah.
Ofisi ya Iraq, guys. Acha tu niongee.
Before tuende hapo kuna mwenye anauliza mwanaume anaweza, that is ni kama mwanaume anaweza kukujia.
Kunikujia airport. Airport ya Kenya ama airport ya Iraq? Airport ya Iraq kama ni boss anaweza kukujia hata kama ni mwanaume ama mwanamke.
Yeah. Ehe.
Akukuangi na mteja.
So kuna hizo unasema challenges nini kwa office.
Ofisi ya Iraq huku si kurahisi guys. Wacha tu niwaambie. Kama unataka kukuja Iraq jipange mapema.
So hiyo challenges sasa, hizo unaona hiyo unawaambia si kuzuri.
Before utoke Kenya.
Hebu tuchapie hizo nini hizo challenges sasa. Umefika umesema ni ofisi za Iraq.
Yeah.
Hebu tuchapie kitu kaa hiyo. Aha, kwanza kidogo
Na
kidogo Superstar, tusivuke. Hilda Mwe anasema kuna kitu sijaelewa, hiyo umeuliza. Mwe kuhusu nini? Tusiwapite njuu maswali ikikuwa mingi sasa itakuwa noma. Kuna kitu sijaelewa. Ehe, Mwe Hilda ni gani hiyo? Tunangoja utype mbio mbio. Na kama kuna mwingine pia kuna swali hadi place tumefika.
Ndize. Na kama unataka connection pia unaniambia.
Ehe, kitu gani urecommend visit?
Swali. Ehe. Superstar.
Yes.
Ni kitu gani ambacho unakikosa zaidi Iraq kenye yani nini mnamiss Iraq sana yenye ungeipata hapa Kenya?
Haiko
Eh?
kitu yenye na miss yenye ya Kenya yenye iko haiko Iraq kama
Kitu gani cha Kenya unakikosa zaidi ukiwa Iraq?
Kitu like hata food ya huku na ya Kenya si the same.
Eh.
Number two, ukiwa Iraq si rahisi kupata mpenzi like mfanye sex si rahisi kupata pia, hiyo nayo si, ukikuja Iraq unakuja tu unakaa hivyo mpaka time utarudi kwenu.
Unakuja hapo kwa sex. Endelea na swali, endelea kujibu.
Mhm.
Endelea tu.
Like ni vitu mingi juu una miss familia yako pia. Unajua kukaa like one year or 2 years bila kupatana na familia yako pia unaweza miss. Unaona?
Sasa ukiamua ukaa huko miaka kama 5 utakaa tu na makuta.
Utakaa tu hivyo. Ni wewe utatatua, si ati utaambiwa, ni wewe utatatua. Kama umekuja na contract ya 2 years, maliza contract, unaweza rudi kwenu, unaweza ongeza ya.
Eh.
Ehe, naona Hilda anauliza about connection, hiyo ni kama tulijibu, alafu ni kitu gani urecommend?
Mwambie akitaka connection ni nani akuongeze?
So
Na ukipanda please.
Naulizaje? Superstar. Nakuuliza ni nini kile kimekuleta Iraq na unaona future yako hapo aje?
Aha. Kenye kilinileta Iraq, nilikuja Iraq kutafuta. Unaona? Nilikuja kutafuta maisha yangu mazuri na nikirudi kwetu Kenya at least niishi vizuri. Unaona?
Mm.
Na hapa pia venye nimekaa naona pia future yangu iko sawa. Shinda ni hapo tu kwa
yes,
kukaa like huwezi kaa maisha yako kama ya Kenya.
Mm.
So naona tuendelee sasa. Hii maswali ni kama sasa tutatenga tu segment moja, kama ni mwisho hapo tutazinote down ama ni aje ndo iflow. Sasa umefika kwa office, ndo sasa ulikuwa unawaambia sasa kuna hizo shinda ziko hapo kwa office. Sasa hizo ni kama gani? Sasa highlight the problems. Sasa tukienda, umefika umeenda kwa office, ulipatana na magani huko yenye sasa nasikia unasema sijui ni mbaya.
Kwa ofisi kwanza, before ukifika unapeana simu. Venye nilifika kwa ofisi nilipeana simu. Food kama utakaa hapo for like 1 or 2 days, food mnakula once per day.
Yeah. Eh?
Aya, food nimewambia hapo tunakula na kuamka, mnarauka asubuhi, mnafanya kazi za ofisi huko. Alafu nini ingine nimesahau, watu wenye wako kwa hiyo ofisi, kama unapanga kukuja Iraq, kuja ukiwa umejipanga na ukiwa na roho like ukiwa unajua unaweza fika kwa ofisi udhani Iraq watu wa Iraq wote ni wabaya, lakini Iraq ni kuzuri guys, siwezi sema ni kubaya. Unaweza fika kwa ofisi uone ni kama juu vyenye hao watu wenye wako kwa ofisi watakutreat. Mimi hao watu walinitreat vibaya juu like walichukua simu yangu, sikuambia hata familia yangu nimefika, sikuambia mtu yeyote kama nimefika. Venye nilikaa nikakaa like next day ndo nilipewa simu.
So, wamechukua simu. Mwenye anakukujia sasa atajua aje mahali huko na simu imechukuliwa?
Sikujiwi Iraq utokangi na boss Kenya. Ukiwa unakuja Iraq utapata utokangi na sponsor Kenya. Unakujanga Iraq, unakaa kwa ofisi, unakuja unachaguliwa.
Haya, unakuja tu hapo, nyinyi mnakaa, mtu anakuja anachagua mwenye anataka,
Yeah, mnakujanga kwa ofisi, ni watu ni wengi, ni like hostel. Mnakujanga mnakaa hapo, kuna bosi mwenye atakuja anasema nataka mtu mwenye ako na experience. Kuna mwenye anakuja anakuuliza unajua jua Kiarabu, unajua kupika, unaweza kaa na watoto, unaweza kaa na mtu mzee, ya hivyo.
na unaweza fika ukose wako.
Sasa anakuja,
Endelea.
si rahisi, hauwezi kosa mtu wa kukuchukua hata kama hauna experience. Hautakaa siku mbili tatu kama hujapata boss.
So, kuna mwenye amesema sijui kuna mwenye atakuja aseme nataka mwenye anajua Kiarabu, nataka mwenye labda ako na experience, na kuna mwenye anakujanga tu anachagua physical ama physical appearance, aseme nataka mtu hakuna mwenye anakujanga aseme nataka mwenye ako na mafurumba nya.
Yeah, anakuambia tu kama nataka huyu. Kuna mwenye hapana, hawezi sema, atakuja tu akuangalie. Kuna mwenye pia anaweza taka mtu mwenye anajua Kizungu, like unaweza enda, kuna watoto wadogo anakuambia nataka uende ufunze watoto wangu Kizungu, like yeah hivyo. Na huyo na mwenye sasa, kama unajua kazi ya caregiver pia utakuja uchaguliwe. Akuulize unaweza kaa na mama mzee, unaweza mfanyia hivi, unaweza mpea chakula, either ako wazimu, unaona? Kama ako wazimu anakuambia anakuanga hivi na hivi, so before ufike kwa hiyo nyumba anakuanga amekupanga.
Kwa hivyo unaweza chaguliwa pia ukalinde mwenda wazimu.
Yeah, unaweza.
So na kama huyu mwenda wazimu sasa either akuzindi nguvu, sio ni kifo.
Unapeangwa before sasa unini usign contract, unapeangwa like 2 weeks za kukaa na huyo mtu umwelewe. Hata bosi yeyote before utoke kwa ofisi mna agree, unapeangwa like 2 weeks unamsoma alafu ofisi inakupigia simu inakuuliza kama umekubali kukaa hapo, munaenda kwa ofisi mna sign contract.
Lazima ujue Kiarabu.
Si lazima, lakini lazima unaona ukifika wale watu wanaongea Kiarabu, lazima ukuje uanze kuongea na wao, wataanza tu kukufunza wenyewe kwa wenyewe.
Sasa kama hujui utadu.
Ya, na kuna Google, ukishindwa lugha kabisa, kuna Google Translate, mnaongea ukishindwa venye amekuambia anaandika kwa Google ina translate then unafanya.
Alafu Sasa unajua Kiarabu?
Yeah.
Hebu waambie wa tap tap na Kiarabu.
Wacha kunichai. Si tap tap.
Awaambie wasikie tusikie.
Ni tap tap like Kiarabu yenye naweza waambia ni like mtu akikuambia kuja, anakuambia taali, ruhi, yani go, ruhi, go, ruhi.
Mm. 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 Na mtu akisema nakupenda, hiyo lazima niulize. Unasema aje kikiarabu?
Eh, nakupenda. Sasa mimi sijaiambiwa nakupenda na Kiarabu jamani. Unless akwambie kiss, like kiss, alafu let me wacha niseme kitu. Kuna Kiarabu ya Oman, kuna Kiarabu ya Saudi Arabia na kuna Kiarabu ya huku. Hii Kiarabu ya huku si same, ni different.
Kwa hivyo zina ya
Nilikuja nikiwa nadhani Kiarabu ni the same, lakini Kiarabu ya huku si the same. Ya
na kuna kitu niligusia, kuna mwanamke alikuwa na dai, sijui alikuwa anaambiwa anyonyeshe tu dogi. Haujawahi pitia hizo, but ushaisikia best ama close friend mwenye amepitia hizo ma challenges?
Mi nasikianga like niko na mabeshte wenye wanakapitia, like kuna mwenye alikuja alipitanga nyumba tu kazi, akaenda kazi ya nyumba. So yeye alidhani anaenda kazi ya nyumba, kumbe kijana wa ile nyumba akamfanya kuwa mke wake. Sasa ikawa yeye anatumika tu.
Hiyo si challenge.
Si ati nimfanya
Sasa hiyo ni challenge kama mna
ni challenge cause ameenda wewe umekuja kufanya kazi lakini umeenda kutumia like una like sex toy, wanakutumia tu like wanakufanyia venye wanataka, yeah.
Kwani unafanyiwa na watu kadhaa ama ni mtu mmoja?
Wanaweza kufanyia hata watu kadhaa.
Kadhaa hiyo ni ngori, lakini kama ni moja nakataa ni challenge juu kama unaweza enda tumiaka bila kufanya sex.
Lakini alitolewa kwa hiyo nyumba, alikuja alielezana story yake na akatolewa kwa hiyo familia.
Kulikuwa aje? Ni mdosi ama ni watoto wa mdosi tu walikuwa wanakuja, wacha tuseme hiyo kumtumia.
Vijana na ni wakubwa.
Kwani alikuwa mtoto?
Hakuwa mtoto, si ni msichana, alikuja kufanya kazi, yeye akakuja sasa akapelekwa kwa ile nyumba, ikawa hao vijana wanamtumia, akibaki kwa nyumba na wao lazima waende wamfanyie hivyo wakiwa wawili.
So walikuwa wanaenda nao wakiwa wawili, sasa wanaenda na yeye
Yeye kwa room yao,
na hakuwa willing kufanya hizo maneno.
yeye hakuwa
Na hizo mateso zingine, aidha kuchapwa nini, juu nasikia bado kuna kuchapwa, kuna kukua threatened, unanyimwa ile time unataka kuenda home.
Yeah. Kwa ofisi sasa, wacha nikwambie, hata kwa ofisi ukikuja huku usipofanya kazi, like mimi nikuje nikatae kufanya kazi nirudishwe kwa ofisi, bado nitaenda nipatane na hizo challenges, unachapwa. Yeah.
Na hakuna kitu unaweza fanya, uwezi sasa amua sasa mi narudi Kenya sasa.
Hakuna si unajua wanakuambianga wewe umekuja kufanya kazi, mbona ukuje uende kwa nyumba ukatae kufanya kazi? Kwanza bosi wako akipeleka complain akiwa wa kwanza, hapo shindi na kuanga kwako, itabidi muende wanaweza kuchapa. Yeah.
Ehe, kuna swali uliulizwa, what do you love about Iraq?
Aha. Napenda watu wa huku. I love them. They are so kind hearted, ni watu wazuri, si wote wabaya. Mi wenye nimepatana na wao ni watu wazuri. Like wananitreat poa na they love Africans. Watu wa Iraq, unajua ni venye unapatanga pia Kenya kuna watu wazuri na wabaya. Watu wa huku nimewapima, wanatupenda sisi Africans na wanatupenda sana.
Yeah.
Climate, environment.
Na pia mshahara pia na si, huku hakunanga hata kazi mingi. Kama kwanza ukipata ya kiangivi unakaa tu free, hauna kazi mob. Yeah.
Environment iko aje, weather nini?
Ehe, weather nayo he, hapo nitasema tu kuna kwanga weather ya huku inaendanga na seasons. Kuna winter na summer. Kama saa hii tuko summer. Saa hii huwezi vaa nguo, hata saa hii yenye unaona nimevaa huku nimejaa, nasikia kuna nini maji, joto. Unatoka nje unasikia ni kama unapigwa na joto, yani joto iko nje ni mingi sana. Alafu jua mchana hawatokangi, si rahisi utoke mchana juu ya joto pia. Jua inakaa ni kama imekaribia. Like, na wakati wa winter pia baridi ni mob. Baridi like snow, kuna huwezi vaa.
Na una adapt aje? Nguo ni mingi, unajua baridi nayo na bado hamruhusiwi kufanya tabia mbaya sasa.
Kuna watu ni watu wamejipanga. Kama saa hii kuna joto, kuna hizi fans, AC. Sasa mimi venye niko huku si, nje kuna joto na kuna siwezi sitoki nje, lakini huku kwa nyumba siwezi sikia hizo mambo, siwezi sikia joto nikiwa nje.
Juu ya hizo mafani AC nini nini.
Yeah.
So kuna hii swali pia tumeulizwa about the culture. Ni culture gani labda unaona huko zina kunice cultural practices, kama kuna kabaine huko, vitu kama hizo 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 tu culture za kunice.
Ha, huku hakuna vitu kama hizo, like vitu wanakuanga nazo ni sherehe. Wanakuanga na sherehe kama hii, wanapatananga, wana meet, wanasherehekea, unaona? Yeah, hivyo. Hawananga hizo mambo.
Juga anauliza kuna kamnyweso.
Hamnywe sosi, hapana. Hapana, like kama mimi venye unakuja huku hauruhusiwi kutumia mihadarati.
So nyinyi amchemshangi kichwa
Unaweza tafuta njia yako yenye unaweza tumia ya kujichemsha pia ya kutengeneza yenye itakufanya ukae ukiwa ukuwe strong.
kama gani?
Hiyo nayo unajua ni siri yangu, hiyo si ya public.
Lakini mtu akitaka kulewa atalewa.
Ya, ukitaka utalewa. Unaweza tengeneza vitu za ni homemade, unaweza tengeneza pombe tu hizi za kawaida yenye unaweza kujitengenezea mwenyewe.
Najua wanataka kujua hiyo formula, lakini kama wanajua, kama wanataka kujua watauliza. Ehe.
Mwenye anataka kujua atakuja inbox nimwelezee venye anaweza jitengenezea na akae akiwa ngangari. Sawa.
Haya, tuende kwa Mosh. Anauliza uko na free time, na kama uko na free time, what do you like in doing during free time?
Aha, for my free time I like doing TikTok videos. Sana sana mi hukaa TikTok alafu na kulala. That's all. Yeah.
Boni aliuliza ungeambiwa ulete kitu kimoja kutoka Iraq, ungeleta nini?
Aha. Kitu naweza leta like nipewe nipate tu nafasi ya kuleta ni hizi ni machain, hizi ma rings, saa, hizo vitu ndio naweza leta na simu pia.
Mbona ungezileta? Difference ya huko na za huku ni nini?
Vitu za huku mingi ni gold. Yeah.
Ehe.
Na ni original, zinakuanga original.
Na ukiwa huko ni chakula gani sana sana kwanza huku Kenya una miss?
Ugali. Na misi ugali kidheri. Na misi ugali kidheri. Ugali kidheri ya mchenga.
Okay, so umesema huko, umesema mambo na culture hakuna traditions nini?
Motokai. Sijaona, maybe wako nazo lakini mi sija experience, you know, mi I'm telling, nakwambia vitu zenye nime experience na venye nimeona.
Okay, Mweshi leo ako mbaya mbaya. Anauliza what about the most popular food huko?
Popular rice chicken.
Ehe, ni achievement gani una feel tu uko proud of tangu uende huko? Ile achievement tu unajua mimi tangu nikuje Iraq I can boost of this, naweza sema nimeachieve hii.
Oh, nimefanya vitu mingi sana tangu nikuje Iraq. Ni venye siwezi tangaza hapa, ni mambo zangu za nimefanya tu chini ya maji, nimefanya mambo mingi. Yeah.
Are you in a relationship? Wacha nisaidie kina Ari hapa.
Aha. Aha. For now, acha niseme tu mambo ya long distance si rahisi, lakini bado tunajaribu. I'm just trying guys. Sija settle niseme ni huyu, hapana. Bado sina.
So Ari huyu ni wangu. Sasa kama unasema hujasettle sasa ni kumaanisha nikaa uko na wawili watatu sasa unawaweka kwa ratili.
No. Like unajua, wacha nikwambie, before you say you are in a relationship, you unafaa kwanza ujue huyu ni mtu aina gani, huyu ni mtu atanivumilia mpaka nirudi, ama huyu ni mtu bado atakaa anatangatanga huko nje, time utataka kumuongelesha bado umpati, unaona? Sasa lazima ukuwe una before uanze mtu mwenye utakuwa unaongelesha, kama unamhitaji masaa ya usiku umuongeleshe pia unamuongelesha anytime, yeah. Hapo sasa naweza sema uko kwa relationship.
So sasa una mtu tu yenye unaweza mboeka tu upige simu useme "Hey, wacha niongee na babes."
Niko naye.
Hey, ni sawa. Hey, umetukata matumaini bwana. Ni kitu gani yenye labda uanga tuna assume na si ukweli about hiyo nchi huko ama Arabian countries yenye tu ni myth ama tuna assume inakuanga?
Kitu yenye mnaassume inakuanga huku kwa Arabian countries. Wengi mnakuanga na hiyo mentality like ukiambia mtu na unataka kuenda, like mimi hata venye nilipanga kukuja singesema nyumbani,
Endelea hii ya Boni ako na upuzi.
Singesema, niliwaambia after nimefika juu hawangetaka, wanadhaningi huku ukikuja kuna vita, kuna
الأكل وين؟ ما عندكم أكل أبد أبد أبدا
hizo utapatana na watu wabaya, unaona?
أبدا أبدا؟
Kwa hivyo hakuna vita ishai happen ukiwa Iraq.
أكل أكل أكل
Hakuna, na tena vita ikihappen
ما تعطون أكل؟
huwa mnapangwa vita ikianza either mtape
أعطيني أكل، يلا أعطيني أكل.
Okay.
Si utupe tu brief update about Lebanon venye ulikuwa na work either kazi, culture. Najua Lebanon inaweza kuwa na culture mingi. Your life huko sasa mpaka ukuje Iraq.
Lebanon kwanza venye nilienda Lebanon, mimi nilienda nikapatana na nyumba si hiyo nyumba si ati ilikuwa mbaya pia, lakini hiyo nyumba nilienda nikapatana na nyumba ilikuwa kubwa. Alafu hao watu yani unafanya kazi kutoka asubuhi mpaka jioni, hauna off. Alafu contract imeandikwa unafaa ufanye kazi 8 hours.
Sasa venye mimi nilifika huko nikamuonyesha contract, bado hataki kusikiza. Si mimi bado sasa ikabidi nielezee ofisi, kuelezea ofisi wakanitoa kwa hiyo nyumba, nikaenda nikatafutiwa nyumba ingine. Ile nyumba yenye nilipata tu nyumba mzuri, nyumba hata si kubwa, ni watu ni wazuri. Huyo mama mwenye alikuwa amenipea kazi alikuwa anafanya kazi Qatar. Tulikuwa tunakaa na vijana wake wawili na mzee, na pia mzee alikuwa anakuja once per week anaenda. Sasa tulikuwa tunakaa na vijana na walikuwa wazuri, hawakuwa wabaya. Nilikuwa na hofu pia. Sundays nilikuwa natoka naenda kutembea. Shida ilikuja kutokea tu hapa kwa vita, vita yenye ilianza Lebanon, venye vita ilianza Lebanon, hapo sasa ndo mambo ilianza kuenda hivi, nikaamua kurudi nyumbani. Alafu mshahara ya Lebanon ni kidogo pia. Yeah.
Huko hakukuwa na challenges zingine vitu ulipenda huko, so ni kama ni vita tu ilikutoa.
Nenda Lebanon, shida ni hapo tu tuseme kwa hapo kwa vita na mshahara. Yeah. Watu huko walikuwa wazuri, watu huko mi hawakunitreat vibaya.
Na ni difference gani una checking between working in Kenya and working abroad? What's the difference from your experience?
Different, kuna different kubwa sana cause Kenya, wacha nikwambie, saa hii nakaa hapa, mwisho wa mwezi nitapata mshahara wangu. Nikiwa Kenya nitang'ang'ana hata ni save. Ukiwa Kenya kusave, usave hata ufikishe 50,000 mwezi ni shida, na bado unakula. Unajua hapa unasimamiwa kila kitu, kukula, kuvaa, yani kila kitu. Ukiwa mgonjwa unapelekwa hosi, unaona? Yeah. Unashughulikiwa karibu kila kitu, hakuna kitu maybe, hakuna hata kitu natumianga mimi, situmiangi pesa yangu.
So alafu Hilda Moyo anauliza, is it true pesa ya Gulf haiwezi saidia mtu? Hiyo ni swali, not that anasema, anauliza is it true? Juu labda ako na experience, kuna either madenge wameenda wamekuja kama wamesota.
Yeah.
From your experience na my friends, is it true inaweza kuja na ifail kukusaidia?
Sawa, okay. When you are here, unafaa ukuwe na mtu mwenye ako Kenya, mtu mwenye understanding, mwenye mnasaidiana na yeye. Like kama unataka kufanya project fulani, unamtumia yeye, unamdirect. Sasa kama unafanya hivyo, anaanza kukufanyia. Na pia unaweza save pesa yako ukitoka nayo huku usave, unaona? Before ukirudi Kenya nayo uende ufanye vitu zenye unataka. Unajua shinda yetu, acha nikwambie, shinda yetu ni moja. Unafikanga huku unasahau na mambo zenye zimekutoa Kenya ukakuja huku. Mi maybe nikitoka Kenya nilikuwa na goals, nilikuwa nimepanga mambo zangu, nikikuja Gulf nitafanya hivi na hivi na hivi. Mimi nikifika huku naona bado napata pesa na ninapata pesa mwisho wa mwezi. Sasa ile pesa yangu naanza kutumia vibaya, nasema bado niko na miezi, bado nitakaakaa huku, unaona. Sasa before malize nini contract, unapata ile pesa uko nayo ni kidogo, ukirudi nayo Kenya itakusaidia, unaona. Sasa before utoke Kenya alafu ufike huku usisahau na zile mambo zilikutoa Kenya. Ukifika huku sema nilikuja huku nifanye 1 2 3. Hakikisha ile kitu ilikutoa Kenya umeifanya, unaona.
So na kuna
Kama ulisema nikikuja
endelea.
Kama ulisema ukikuja huku utasave pesa yako mpaka ile siku utarudi Kenya ndo uitumie, kuja anza kusave. Wacha kusema nitasave mwezi fulani, nitaanza kusave next month, nitaanza kusave. Aha, wewe ukifika huku anza mambo yako venye ulipanga.
So tumeona kuna experiences mingi, tumeona msee dem ako Gulf anatumia either mama pesa, anatumia baba yake pesa, anatumia boyfriend, anasema ajengewe. Kufika airport time anarudi nyumbani anakuta amejengewa kanyumba ya matope. Ni nini hiyo itafanya uamini msee?
Inakuanga hivyo pia.
Saa nini itakufanya uamini msee mtumie do yako eti nifanyie project fulani?
Uko na simu before uanze kabisa, uanze process, kama tuseme umeanza kujenga, uko na simu, simu iko na video call. Anytime unatuma pesa, mwenye unatumia pesa mna communicate kama anaenda kufanya kitu fulani, wewe si uko na pesa kwa simu. Kama unaenda kununua simiti, unamtumia, unamwambia tuende mpaka kwa shop ya simiti. Akifika unanunua, unaona amebeba.
Mnaenda tu na video call mpaka hardware.
Si we ukifika kwa hardware, yani pigie simu nikifanya nini, nilipe. Nikilipa lazima nijue kama zile simiti zimefika nyumbani, ama kama kuna vitu unafanya zingine unashughulika, yani unafuatilia mpaka pia unajua kuna watu tumekapitia. Kama hujakuwa mtu mwenye mwerevu, unaweza toka huku na upate hakuna kitu umefanyiwa bado, lakini pia lazima usome lesson. Kama mimi last time nilisoma lesson, saa hii na nimejipanga.
Ah, natulia eh. Last time kwani ulisoma lesson gani? Ni kama ulituma pesa ukachorwa.
Kutrust mtu hivyo hapana, hiyo sitaongelea.
Sahi ukuwe na chali, huwezi kuwa unamtumia tu unamwambia babes, wewe si ujenge tu si ukuange tu unajenga kanyumba.
Hapana, hapana, mimi kama wewe ni China tunatakana, wewe panga maisha yako na mimi nipange yangu. Nikikuja Kenya tuendelee sisi wawili na ile maisha.
Hamwezi panga nyinyi wawili.
Hapana, tumepatana like, wacha nikwambie, kuna yule mtu mwenye mmekuwa na yeye Kenya, alikuwa amekuwa mimbini bwanako. Huyo mtu mnaweza panga na yeye life. Kuna huyu mwingine mnaweza patana na yeye hapa TikTok ama everywhere penye mtapatana na yeye. Alafu huwezi mtrust, utatrust aje mtu mmepatana na yeye online? Maybe utampenda kwa roho yako yote na utakuwa maybe tuseme unajua, wacha nikwambie, unaweza hata mbaia lunch, unaweza mfanyia vitu dogo dogo kidogo kidogo, lakini si ati unampea pesa yako anafanyia kitu. Hapana, unafaa ufanyie wewe. Usisahau, wacha nikwambie, kama ulitoka Kenya ukiwa na goal fulani, ulitoka ukuje ndo ufanye hivi, kuje ufanye hivyo, usikuje uanze kuchanganyikiwa.
Haya, Mwende anasema exactly. Sasa umeenda umepata kazi huko, umejipanga, unapanga kurudi, na labda ulisema huko hakuna mambo na relationship nao wa nini. Wewe una believe in, do you believe in nini long distance relationship?
Yes, I do believe.
Why? Auoni unaweza kuwa unachezwa?
Aha, mi
Utaniamini aje mimi niko Kenya na uko majuu?
wacha nikwambie shinda moja, nimeongelelea tena hiyo story, nikasema long distance inahitaji trust na time mimi nakuhitaji. Kama nakuhitaji saa 9 ya usiku, wacha mimi nikupigie simu nikupate, na kama sitakupata wewe nipigie.
Na ukinipigia unikose.
Nikikukosa utakuja uniambie babe, nilikuwa nimeenda mahali fulani na fulani, ama unielezee tu, hata kama ni uongo bado
Eh.
utakuja we nini.
So kina Ali mnasikia hiyo maneno, alafu bado tuendelee kuuliza maswali kabla nimpe nafasi atu show. Kuna mwenye aliuliza mambo na connection, hiyo ni kama ulijibu. Bado tutafikia hiyo nafasi sasa ya kuambia we, lakini hiyo ni mwisho kidogo.
Eh.
Kutakuwa na nafasi ya either mwenye ana feel mi nafaa kuenda Gulf,
Hi, Mom. Hmm?
zile red flags anafaa kuangalia.
Rudia. Kwa long distance ama before ukuje huku?
Ni mimi unauliza bado ama unajibu swali ya Boni?
Mi sijaona swali, sina ngoja uniulize. Umeniambia red flag lakini sijaelewa ni red flag like.